Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Umoja wa Nchi za Afrika ulitoa maazimio kwamba Uingereza iwaondoe wazungu walowezi wachache Rhodesia katika utawala, na wasipofanya hivyo nchi za Afrika zivunje uhusiano wa kibalozi na Uingereza. Ni nchi mbili tu zilifanya hivyo, ni Ghana na Tanzania. Na matokeo ya Ghana kuvunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza, marehemu Kwame Nkrumah alipinduliwa na wanajeshi wakiongozwa na Acheampong aliyesoma Sandhurst. Nchi ya pili kufanya hivyo ilikuwa ni Tanzania. Ilivunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 72. Bado Mwalimu aliwarudishia Waingereza msaada waliokuwa wameuleta wa paundi milioni 5. Huyo ndio Julius Kambarage Nyerere. Kwa hoja za leo nazozisikia, watu watatamani tupate misaada hiyo na tuvunje misingi. Watu watatamani tupige magoti ili tupate misaada. Nasema hivi, chini ya utawala huu wa Chama cha Mapinduzi, nchi hii haitapiga magoti kamwe. Nchi hii haitapiga magoti. Wamethubutu, wameshindwa. Hii ndio nchi pekee katika bara la Afrika haijashindwa vita. Hatukushindwa Uganda, hatukushindwa Seychelles, hatukushindwa Komoro. Hii ndio nchi pekee imewapeleka wapigania huru kwao. Tumewapeleka Zimbabwe, tumewapeleka Msumbiji, tumewapeleka Namibia. Hii ndio nchi iliyopokea watu wenye shida wengi kuliko wote. Na kwa kufanya hivyo, Mwalimu alilipa gharama kubwa ambayo Magufuli atailipa sasa. Mwalimu kwa kusaidia nchi hizo aliitwa mkomunisti, na mimi nilishangaa kwa mara ya kwanza tuna Mkatoliki mkomunisti. Na hila hizo hizo, husuda hiyo hiyo, wivu huo huo upo sasa, kwa sababu nchi hii chini ya Magufuli tumeamua kujitegemea. Na mara nchi ya Afrika inapoamua kujitegemea, maadui wanatumia vibaraka ndani ya nchi, mabarakara ndani ya nchi. Huo ni usaliti kwa nchi yetu. Huo ni usaliti kwa nchi yetu. Tusikubali kuwa mabarakara wa mabeberu. Tusikubali kutumiwa. Hii nchi ni yetu. Niwakumbushe, mara baada ya hali ngumu ya uchumi mwaka 85, Benki ya Dunia na benki ya IMF walipozilazimisha nchi zote kutuacha, na nchi za mwisho kutuacha ilikuwa ni nchi za Nordic, bado nchi hii ilisimama, haikupiga magoti. Haiwezi kupiga leo magoti wakati tuna foreign reserve ya miezi 5. Hatukupiga magoti wakati hatuna foreign reserve, wakati Mzee Mwinyi anaingia. Hatuwezi kupiga magoti leo tuna foreign reserve ya miezi 5. Aslan kamwe halitatokea hilo.
Subscribe MCL Digital.